Kuzaa mtoto lazima wanapima, wanajua huu mtoto ako karibu ama ako mbali, na kama kuna utatanishi, kuna njia ambazo wanatumia kutoa mtoto ndani ya tumbo la mama. Sikobeni zile za bakora ndio? Ye, wanatoa mtoto ndani ya tumbo la mama, mama anakuwa mzima, hata mtoto anakuwa mzima. So wale ambao wanafanya utepetevu na wanacheza na maisha ya wanadamu, sisi tunaomba serikali wakati mmoja ichukue hatua, ifuatilie, maana haitakuwa haki maisha ya watu yapotee kiholela hivi. Mihiga jinyi majira jo mihiga ja bandu banyola buza bana hamagonya nabuza karunu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema tu poleni, Mungu awafariji. Huu ni huzuni, hatutanena mengi kuhusu huyu dada. Ni mukana wali nagikili mvu yangu burayi bukuzagiriza maisha gege. Na hata mimi ninaelewa. Juzi kule kwetu dada yangu mkubwa ameoleka kule Migori, amekuja nyumbani siku 2 zilizopita. So nikitaka kuondoka niwambola linda hakuzuzu na kija babitu yakusa na bayali bitu babili babe Nairobi ninze mbeho nanda alinda nendo abalete bakuli batekwe mondo bambola yibuli uzi yani gamanya basinze umukana engoko nanze menyeho basenzera kuda. Ina maana mapenzi ya mama na msichana ni mapenzi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama pole sana, Mungu akufariji. Baba, Yesu akufariji. Kanisa la Nairobi, mmefanya kazi, tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana. Kazi yenu imekuwa kazi nzuri na tunawaombea. Na sala wahili yele meliza mutamena mabuga naga bakuzo dawe. Mbeko na mabuga naga mirembe. Kumba kama kanisa ginyu na nimwisunda hambili. Lakini umoja wenu umekuwa umoja mzuri. Mwakuyenzeregase nene, na sisi kama region ya Masese hatuna jambo lingine na nyinyi. Tunasema tu karibuni, mpate nafasi msalimie hapa. Baada ya nafasi hiyo tutawaombea mrudi Nairobi salama na tuagane mbuyanzi ndi mirembe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunahitaji kanisa lisalimie. Kuna kanisa la nyumbani na kanisa la Nairobi. Na kabla msalimie, mniruhusu nisome tu huu mstari kwa ufupi. Yeah. Mbanyu mirwazile bana lirwaza. Lakini mimi nisome tu mstari huu kwa ufupi, alafu kanisa lisalimie na tuende kwa mazishi. Kabla nisome mstari ambao nimetenga kuusoma, nitasoma huu kwanza ambapo sitataja kitu. Wakasafiri kutoka Betheli hata ukabili mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa na utungu, mzalishaji akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanaume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini baadaye alimuita Benyamini. Neno linasema Raheli alikufa akimzaa mtoto. So ilikuza kulili vugeli lyabangu. Mukana gende ni mirembe. Hapa neno linasema, kwa ajili ya hayo Sauli akamuondosha juu ya askari 1000, naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Bwana abariki maandiko. Nilikuwa ninene tu neno moja kwenu watumishi wa Mungu. Wakati mwingine ukiwa na kibali, wanadamu wanaweza kupangia maneno kwamba tupange huyu mtu tumwangamize, na wanaweza panga wamalize, lakini kwa sababu ya kibali Mungu anakuficha. Siku moja Biblia inasema Sauli alipoona mambo imemgeukia na Daudi amependwa na Mungu, Sauli alijifanya amependa Daudi na akamwambia, nataka uwe mbele ya jeshi, watu wakija wanajeshi wakufate wewe mbele. Lengo la Sauli ilikuwa litimu niliza litange n'umwenuyo. Ibugana liwole haleluya. Maandiko ya Mungu yanasema Daudi alienda mbele, si kwamba Sauli alimpenda, lakini alitaka ajage imbere ilikusaniliza lijage na ye. Kuna watu wanaweza kutanguliza mbele, si kwamba wanakupenda, lakini wanataka mabaya yakija yaanze na wewe. Lakini nataka nikuambie, ukiwa na kibali cha Mungu, hata wakikutanguliza mbele, mishale zitapitia kando. Bwana nione haleluya. Bana kukubika imbirukuzi. Nafsa.